Samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, masha Allahu taala, leo tumekuja pamoja na mzee wetu almaarufu Mzee Kibano, masha Allah, ni rafiki yangu wa siku nyingi. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri mzee wangu. Mzee wangu zamani za kale, wallahi alinipatia dawa, nilimsaidia mtu hata ya maradhi ya kifafa hakupona moja kwa moja, lakini alipata nafuu sana, na watu wengi sana walikuwa wakinifuata juu ya mzizi huo. Sasa nilimtafuta mzee wangu mpaka hivi sasa nimempata. Ni mzee wangu afu ni rafiki yangu kweli kweli, Allah amlipe. Sasa leo tukafunga safari, huku ni wapi?
Huku ni Mbagala.
Sijui ni Mbagala gani huku.
Mbagala.
Tumekuja naye mzee wetu huyu, insha Allahu kheri, ametuonesha mti huu inshallah. Basi ni mti mzuri sana kwa maradhi ya sampuli mbalimbali, uchafu wa mkojo, maradhi mengine sijui malaria, yani maradhi mengi unatibu masha Allah. Na leo nimeufungia safari, ni mbali kweli kweli, tuko taabani. Kama unaweza ukatajia jina lake itakuwa ni kheri.
Ukweli wenyewe unaitwa kwa jina la hakika. Mti huu jina lake ni mfumbasi, mfumbasi dume, mfumbasi jike, mfumbasi dume, ndio jina lake la mti huu.
Sio kivumbasi,
Hata mfumbasi, sio kifumbasi,
mfumbasi. Kuna kivumbasi na mfumbasi dume.
dume.
Mashaallah, huu mti mzuri sana mashaallah. Huu mti kwa kweli, nitawaambia watazamaji, tumeutafuta maeneo ya mjini lakini kwa kweli hatukuupata. Tumeutafuta sana maeneo ya mjini mti huu lakini hatukufanikiwa kuupata, lakini hapa alhamdulillah tumeupata. Kwa hiyo nitachukua mwingi kweli kweli na mwingine nikaoteshe, na hii dawa tutawazindushia watu waitumie insha Allah. Ardhi yetu ya Tanzania imebarikiwa kweli kweli, imebarikiwa mashaallah khair, ina mambo mengi mazuri. Allahu akbar. Leo nitafanya sijda tushukura, kumshukuru Mwenyezi Mungu kuipata hii dawa, kwa sababu hii dawa wallahi ilisaidia wengi. Sijui niipigie hii sijda hapa hapa au nitakuwa nimefanya haraka. Hii ardhi yote bwana ni msikiti. Inshallah namaliza hapa hapa, ni sujudu hapa hapa kumshukuru Allah, kwa sababu hii dawa hii, maradhi ni mengi shekhe. Haya maradhi ya mazinaa, ya magonoria, makaswende, maukimwi. Sasa huu mti huu ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiwacha kuwauzia watu, lakini pia watu watasaidika, na hata sisi na sisi hatujafa, tunaweza tukaumwa, tunaweza tukaumwa. Na ung'oa mzima mzima ili nikaupande nyumbani, maana huku mbali. Bismillah. Mashallah. Dawa moja nzito sana hii mashallah.
Saidie akusaidie kijana huyo.
Hapana. Mimi na
Sura yako unataka kufanya kazi peke yako.
bana, mimi napenda kazi za mikono sana.
Basi mimi niko pale kia.
We kaa kivulini. Kaa kivulini. Alhamdulillah.
Wewe mvivu na kufanya kazi, utoa huo na umaliza huo.
Okay.
Alafu maliza huo.
Ah, huu hapa. Ah, inshallah. Kwa hiyo sasa ikiwa leo tumepata hapa, siku nyingine tunachumia wapi?
Wote mule zimo wote zipo, usijali hata ukataka na nini lori zima ukitaka.
Ah, mote mle imejaa. Ulijuaje huku shekhe ukauona huu mti?
Wajapo Allah subhanahu wa ta'ala
Mashaallah. Na we ni muadhini kama muadhini wa Mtume, itakuwa vipi?
sallallahu alaihi wasallam.
Yaani hii harufu tu nikisikia Nishaujua ni ule. Na huu pia si ndio wenyewe?
Au sio?
Huu sio?
Sio kabisa. Nenda huko, nenda huko mpaka shukweni gari yetu.
Ah, kweli sio. Hapo nataka kuchanganya madawa sasa.
Ukichanganya madawa umenichanganya na mimi.
Ah.
Mimi ni mtu mwaminifu.
Sawa sawa. Inshallah.
Hii nimefahamu.
Nimekufahamu vizuri mzee wetu.
Ni heshima kubwa sana.
Nini? Nataka nikalipande lote hili.
Unaona?
Nikikata tu hivi nikiotesha sawa.
Haya, tayari.
Ah, maji muhimu.
Maji muhimu haya.
Sawa. Italindwa hii. Nimekosea kitu kimoja sana.
Kipi shaka wangu?
Ningekuja na kijana ambaye namtuma madawa siku nyingine aje yeye kuchukua.
Mimi sipo. Sipo ya simu tu nilete hapa.
Basi sawa. Tafanya.
Hajakosea kitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Au vipi?
Haswa. Haya, sasa hii mingine naona nikate tu. Uzaifa, kuja huku utaweza baba?
No. Kijana wa nguvu atakuja.
Mashaallah. Hii hapa bwana inapikwa pamoja na majani ya mgomba kwa pamoja, yote inachanganywa dawa hii. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema kaa na wazee upate mambo. Hii dawa hii mashallah.
Bali Athman Maiko kwa mimi nakupenda.
Naam.
Endelea.
Nimeona na mimi leo zawadi ya mwanzo kwanza ukapate mchuzi wa kondoo, kwa sababu leo nitaka nifanye dua nitishe mbuzi, lakini najua unapenda kondoo, ndio maana nikamwambia lete kondoo. Mzee Kibano, mashallah. Sasa nikwambie kitu kimoja. Watu wengi huniuliza, Sheikh Othman, kwa nini rafiki zako ni wazee wazee? Najua kwa wazee kuna mambo ni marafiki vijana wachache sana, lakini wazee watanishauri, watanisaidia, umeona, na ninapata kufika mbali kwa dunia na akhera. Hata hiyo dini si tumesoma kwa wazee bwana. Hata dini tumesoma kwa wazee. Watazamaji wa online ya Othman Michael Online TV, hapa niko na furaha kubwa
Sasa tunafanya haraka saa 6.
na inshallah, kweli kweli hapa tunafanya hivi masha Allahu kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kheri, tena kheri moja kubwa sana.
Wahi hapo.
Dawa hii ilisaidia maradhi mengi sana katika miili. Tutakapofika ofisini tutaelezea dawa hii inatibu kitu gani. Alhamdulillah rabbil alamin.
Nanli sio mmea wa kivumbasi huu? Ndio wenyewe. Hii kivumbasi hii kweli. Hii sema Kariakoo anauza unga.
Wanauza ngapi? Tumefika hapa kwenye tokeo.
Amin.
Sasa tunaondoka sasa hapa tunarudi nyumbani.
Amin.
Ya Rabbil Alamin, Mungu ni wetu ambaye kwa hakuna Mungu mwingine.
Amin. Amin.
Na sisi dawa tunaichukua, tunakutegemea wewe, sio kuwa tunategemea hii dawa.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu dawa atakayeipata yote ya Rabbil Alamin, iwe sisi asijapata tabu hata aina yoyote, aizidishe kuisifu dawa hii kuwa hii inamtibu kwa ugonjwa aliokuwa nao.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbana, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Salam. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, wapenzi wa watazamaji wa channel ya Sheikh Othman Michael Online TV, alhamdulillah, ni katika juhudi za kusaidia umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu nas manfaahum, mbora watu ni yule mwenye manufaa na watu. Kwa njia moja ama nyingine, anawasaidia watu, anawanufaisha watu. Jirani hapa niko na mzee wangu, kama nilivyokwisha kusema awali, ni mzee ambaye ni rafiki yangu. Mwenyezi Mungu amtawilishe umri wake, na umri wake bado ni mkubwa, nafikiri anakimbiza kwenye 100 takriban.
85.
Hivi sasa anasema ana 87. Hivi sasa ana 87, masha Allah. Kipindi cha nyuma iko dawa alishawahi kunisaidia wakati tunaanza anza ya mambo ya dawa. Basi walillahi alhamdu, dawa ile ilifaa sana, ilifaa sana na ilinistaajabisha kwa sababu watu ambao kidogo wana athari kama za upungufu wa kinga mwilini, kwa 90% zilikuwa zinawafaa sana hizi dawa, na haziko na madhara yoyote, na ni dawa baridi, hazina uchungu, hazina nini. Basi masha Allahu taala, Hizi dawa kwa kweli, leo nikaamua nifunge safari. Ndio huku Sheikh,
Ndio.
tumefunga safari na mzee wetu huyu. Kisu itabidi turudishe hapa eh?
Pale.
Leo hakikatan tumefunga safari na shekhe wetu na mzee wetu huyu
Pinda
hapa eh? Hapa sio?
hapa.
Aha. Basi shekhe wetu huyu tuliazima kwa jirani kisu hapa, sasa itabidi eh?
Ndio mtoto wetu. Kile kitu kwa
Kisu kiko wapi? Ule kichukua hicho hapa. Basi sambamba na hivyo, ndugu yangu Muislamu, hapa tunarudisha kifaa ambacho tumeazima kwa ajili ya shughuli hii ya kuchukua mmea huu. Kwa kweli huu mmea sikuona kama ni busara nitume vijana, nilitamani, unajua utu uzima kidogo, mwanzo mwanzo kidogo alinibania kidogo, lakini unajua mwende mtu kwa ikramu na nasaha na maneno mazuri. Jana nikakutana naye nikamwekea khera mbele, nikamwekea fadhila, nikamwambia naam, hii ni ujuzi inshallah tupe mzee wetu, naye ni alhaji. Najua Muislamu ukimbusti kidogo kwa imani, mashallah analegea. Basi alhamdulillah, tutamfanyia ikramu na sisi kutuonesha dawa kama ikusoma naijua, na nishawahi kuwatibia watu kadha wa kadhaa kupitia dawa hii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam Sheikh.
Bwana Othmani.
Naam, salamu alaykum Sheikh. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Habari yako boss?
Salama Sheikh. Naam, kwema. Naam.
Huyu ni mtoto wangu, huyu mtoto wa kaka yangu, baba mmoja mama mmoja.
Mashaallah. Mashaallah.
Azaliwa babake huyu, nimezaliwa mimi.
Hivyo.
Hapa mimi niko nyumbani.
Aha. Asante Sheikh. Asante.
Ukisikia Bwana Othman Maeko ile ukiona katika TV nini, ndio huyo hapa. Na nilipelekea hii dawa ikasaidia wagonjwa waliopelekea.
Ni kweli.
Kwa hivyo ananiambia bwana, mimi leo sikuachii, pelekea.
Ni kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Basi inshallah bwana. Asante.
Haya inshallah. Haya inshallah, asante. Haya inshallah. Mara nyingine tutatuma vijana au tutakuja wenyewe inshallah.
Basi ukifika hapo umefika nyumbani bwana.
Haya haya. Haya inshallah. Basi asante sana.
Asante sana.
Haya haya. Haya. Basi ndo kama hivyo wanavyoona ndugu mtizamaji, tunashukuru kuingia katika mapori haya. Alhamdulillah, japo kwa sasa si mapori tena, kwa sababu watu wanaishi, ishakuwa miji na majumba yapo mazuri, misikiti, mashule.
Ile kule Kigamboni kule juu kule Kigamboni ile. Ile kule juu unaiona ni Kigamboni ile.
Ni Kigamboni. Okay. Mashallah, alhamdulillah. Basi sambamba na hii, ndugu yangu mfuatiliaji, dawa yetu hii alhamdulillah tumeshaichukua, tunarudi zetu sasa majumbani mwetu tukaipike, na ikishapikwa naona itachanganywa na cha kuchanganywa, alafu tutaona fadhila yake.
Bismillah.
Naifahamu tu kwa sababu zamani nilikuwa nikiichukua hii dawa naisikia harufu yake, na sasa hivi gari zima linanukia harufu hiyo linanukia harufu ya hiyo dawa. Masha Allah, Mwenyezi Mungu anatupenda. Ni vizuri sana tukajali afya zetu, na maradhi bwana yakifika pahala yana tabu kweli kweli, yanadhorotesha, yanarudisha nyuma, mpaka mtu hawezi kufanya kazi kwa sababu ya maradhi yanayomsumbua mwilini. Sasa hivi sasa tumefanikiwa insha Allahu kheri, tumepata dawa alhamdulillah, sijui tumeshukuruje Allah. Hii ni neema na tunamshukuru, na kumshukuru kwetu atatuongezea tena, kwa sababu anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi mimi kwa hakika nitakuzidishieni. Nasi tunamshukuru kwanza kwa sababu ni wajibu, pili apate kutuzidishia kwa sababu sisi tunahitaji huko kuzidishiwa. Nikomee hapa ndugu mtizamaji wa safari yangu hii ambayo tumeanza asubuhi, ni hatua kidogo, na Hivi sasa ndio mwishoni, tunarudi mbio mbio, kama Mwenyezi Mungu akijalia tuwahi tukasali dhuhuri makwetu, kwa sababu hata shekhe wetu mzee wetu ni muadhin katika msikiti wake, basi vivyo hivyo tumwahishe asikose ujira wa adhana, ndo amali yake kuu ambayo mashallah namuona yuko nayo. Lakini bila kusahau pia ni Alhaji, ametushinda mpaka sisi, lakini kwa sababu ni rafiki yetu atatuombea dua na sisi tutakuwa mahaji inshallah ndani ya miaka hii biidhnillahi alkarim. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.